Karibu mwanamichezo, hapa ni Rimoy Digital na hii ni Sportainment ya Rimoy Digital. Langu jina ni Vika 7 VICA 7. Na habari kubwa jioni ya leo ni kuhusiana na klabu ya Young Africans kwa maana ya Yanga imepigwa rungu na bodi ya ligi. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi kwa maana ya bodi ya ligi kuu Tanzania imetoza faini ya jumla ya shilingi milioni 12 klabu ya Yanga kutokana na makosa matatu walioyafanya kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo uliochezwa Oktoba 19, 2024. Makosa hayo ni kama ifuatavyo. Makosa waliofanya Young Africans kupelekea kupigwa hiyo faini milioni 12 ni kama ifuatavyo. Kosa la kwanza, Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 10 kwa kosa la kutumia mlango usio rasmi kuingia uwanjani siku ya mchezo huo kinyume na kanuni ya 17 ibara 62 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Kosa la pili, Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kukataa kutumia chumba maalum cha kubadilishia nguo kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa kinyume na kanuni ya 17 ibara ya 62 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Kosa la tatu ambalo Young Africans wamefanya ni na kutozwa faini ni kwamba Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuwakilishwa na kocha mkuu pekee kwenye mkutano wa waandishi wa habari kuelekea mchezo huo kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 ibara ya 58 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo inayotaka aambatane na nahodha ama mchezaji mwenye ushawishi kikosini. Hata hivyo, klabu hiyo imepewa onyo kali na kamati kwa kosa la kuchelewa kufika uwanjani siku ya mchezo kwa dakika 15 kama inavyotakiwa. Hivyo ndivyo namna ambavyo Young Africans wameshushiwa rungu kuhusiana na makosa yao matatu ambayo wamefanya kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo dhidi ya watani wao Simba, mchezo ambao ulichezwa Oktoba 19 mwaka wa 2024 na mchezo ulitamatika kwa Yanga kushinda goli 1-0 dhidi ya watani zao Simba. Kwa habari na matukio mbalimbali ya burudani na michezo, endelea kubaki na kufuatilia Rimoy Digital, lakini pia unaweza ukanifollow katika mitandao yangu ya kijamii Instagram pamoja na TikTok ni official Vika 7, officials official VICA 7, lakini pia pale Facebook ni Vika 7 Vikas Vika then 7 ya maneno. Tunaendelea kubadilishana mawazo mawili matatu kupitia mitandao hiyo ya kijamii, lakini pia hata kwenye mitandao ya kijamii ya Rimoy Digital pia unaweza ukafollow huko, tukaendelea kubadilishana mawazo mawili matatu. Kwa habari na matukio mbalimbali, endelea kubaki na sisi. Usisahau kusubscribe wewe ambaye bado hujasubscribe, lakini pia kulike, kushare na kucomment. Bonyeza pia alama ya kengele kupata taarifa pale ambako tunakuwekea habari na matukio mbalimbali.